Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye ofisi ya uchaguzi leo nahitaji kufahamu kwamba ni sababu gani ambazo zinafanya ofisi ya uchaguzi haileti taarifa kwenye chama changu kama kuhitaji na mimi nigombee nafasi hii. Ni ajenda gani inayomfanya hajulishi chama changu, hafikishi barua kwenye chama changu, na inaishia kusemekana kwamba yeye anapiga simu? Ile ni taasisi, anajua ofisi zilipo, nijue kwamba tatizo liko wapi. Na hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, inafika sehemu inapelekea hata kuvunja utaratibu na kanuni za halmashauri, ambapo inafika sehemu inaonekana kwamba kuna maneno yapo pembeni pembeni. Mtu anakuambia kwamba inakuweje mheshimiwa diwani wa Chadema awepo sehemu fulani. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ifahamike vizuri, mimi ni diwani niliyechaguliwa na wananchi, sikuja hapa kwa hisani ya mtu yeyote. Mimi ni diwani ninayewakilisha wananchi wa kata ya Mbogi au wa CCM au wa Chadema au mwenye dini na asiyokuwa na dini au chama. Sasa tunapofika kwenye masuala ya kikanuni, hizi kanuni hakuzitunga mke wangu Mama Josia, zimetungwa na halmashauri. Kwa nini hatuzifati? Kuna kitu gani? Yaani kama ni hivyo ijulikane, kama sihitajiki au si stahili kuwepo kwenye hili baraza, niondolewe, ijulikane kwamba mimi sio diwani wa kata ya Mbogi, niondoke mahala hapa na ijulikane kwamba mimi sio diwani wa mahala hapa. Lakini kufika sehemu kwamba watu wanakanyaga utaratibu, badala liongelewe kwa nini tunavunja kanuni hizi, inafika sehemu tunaongelea masuala ya mtandaoni ambayo hayana maana. Tulete sheria za mitandaoni, tuzilete kwenye halmashauri, haisaidii kitu chochote. Sasa ifike sehemu tufate utaratibu wa kanuni zinavyoenda, na kama hili haliwezekani, Mheshimiwa Mwenyekiti, tujue kwamba utaratibu wake ukoje, ofisi yako imejiandaa vipi katika hili. Lakini masuala ya kufika sehemu mtu anakuambia kwamba sistahili mimi kuingia kamati ya fedha, wapi wameandika mimi nina dhambi gani? Kwa mtindo huu tutafika mbinguni tukiwa tumechoka sana, na hii dhambi itawatafuna sana.
Na kwa niaba ya mkurugenzi naomba kumjibu, kutoa maelezo juu ya lalamiko la Mheshimiwa Diwani Nyahili wa kata ya Mbogi, Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, barua hizi tunajua kwamba baraza lako tukufu, waheshimiwa madiwani walioko ndani humu wanatokana na vyama viwili, Chama cha Mapinduzi CCM na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Barua baada ya kuona kwamba muda wa uchaguzi umefika, ziliandikwa na ofisi ya mkurugenzi tarehe 12 mwezi wa 7 2022 kwa vyama vyote viwili, Chama cha Mapinduzi na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Baada ya kuandika hizi barua, nilipita mjini, sikubahatika kumpata katibu wa chama, ilibidi nimpigie simu. Baada ya kumkosa, nikaja hapa nikampigia simu, akaniambia nilikuwa natoka Sirari. Nikamwambia nina hoja ya msingi ambayo nahitaji kuwasiliana na wewe. Akasema ni hoja gani? Nikamwambia muda wa makamu mwenyekiti tunaenda kufanya uchaguzi na vyama vinavyohusika ni viwili, na wewe katibu kwenye chama chako kata ya Mbogi nina diwani kwenye baraza. Sasa nahitaji kukupa barua ili utuletee mgombea wa nafasi ya makamu mwenyekiti. Akasema afisa uchaguzi, naomba kesho nitapita ofisini kwako. Alipokuja tukakutana, nikampa barua na nakala yake, bahati nzuri ninayo hapa. Sasa baada ya hapo akasema haya, naomba nitakuletea jina. Barua zote mbili ninazo hapa, ya Chama cha Mapinduzi na ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, zote ziko hapa, nakala zilizobaki ofisini. Wiki iliyopita baada ya kuona muda unazidi kwenda, nilimpigia katibu Sande Magachi simu, nimepiga kama mara tano, hapokei. Nikachukua hatua nyingine zaidi, nikampigia Mwita Isasi, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, nikamuuliza mwenyekiti, na shida moja na katibu, tunaelekea kwenye uchaguzi wa makamu mwenyekiti, lakini tulimuomba kutuletea jina la mgombea, mpaka sasa hatujapokea hilo jina.
Akanitumia namba nyingine kwamba nakutumia na namba nyingine ya simu ya huyo mtu. Nikapiga, akapokea mtu mwingine. Kwa hivyo namba niliyopewa ikaonekana sio yake. Lakini baada ya hapo nazidi kupiga simu mpaka mwisho nimeipiga jana ya sana, hawapokei. Kwa hivyo na taarifa ilifika kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ili tuletewe jina la mgombea, kwa kuelewa kwamba baraza lako tukufu mwenyekiti linaundwa na vyama viwili, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chama cha Mapinduzi, lakini mpaka muda huu hatukuletewa jina la mgombea.